Halmashauri ya Arusha Vijijini imethibitisha mwaka wa fedha wa 2023/2024 ikiwa na bakaa ya bajeti ya shilingi bilioni 3.374, fedha ambazo zilichelewa kuwasili kutokana na changamoto za kimfumo. Kiasi hicho ni sehemu ya bajeti ya shilingi bilioni 60.2 iliyoidhinishwa na serikali kuu kwa mwaka huo wa fedha. Katika kikao cha kamati ya ushauri wa wilaya ya Arusha DCC kilichofanyika leo, mkuu wa idara ya bajeti wa halmashauri hiyo Anna Urio ameeleza kuwa kuchelewa kwa fedha hizo kumeathiri utekelezaji wa baadhi ya miradi muhimu ya maendeleo. Urio amefafanua kuwa fedha zilizobaki zitatumika kukamilisha miradi kadhaa ikiwemo uboreshaji wa huduma za maji, ukarabati wa soko Oldonyosambu pamoja na ujenzi wa kituo cha stendi ya daladala Nduruma na miundombinu yake kama vyoo na maji. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2024/25 halmashauri imepangiwa bajeti ya shilingi bilioni 61.965 ambayo itaelekezwa katika miradi mbalimbali kama vile ukarabati wa ujenzi wa madarasa mapya kwa shule zenye upungufu, ujenzi wa mabweni na usambazaji wa huduma za kijamii kama maji safi. Mtaalamu wa uchumi Simoni Maporu ameeleza kuwa ucheleweshwaji wa fedha za bajeti unaweza kuathiri utekelezaji wa miradi, hali inayosababisha madhara kwa wananchi. Ikiwa bajeti ya shilingi bilioni 2.5 itatengwa kwa ujenzi wa zahanati lakini haikutekelezwa kwa wakati, basi mwaka unaofuata kiasi hicho hakiwezi kutosha kutokana na kupanda kwa gharama za vifaa vya ujenzi kama saruji na nondo. Ameishauri serikali kuboresha mifumo yake ya utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha fedha zinazotumika kwa wakati na kuepusha bakaa zisizo na tija. Bajeti ya mwaka 2025/2026. Katika kikao hicho, wajumbe waliidhinisha rasimu ya bajeti ya shilingi bilioni 68 kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Urio alibainisha kuwa bajeti hiyo inalenga kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kutekeleza miradi muhimu kama ukarabati wa shule nne kongwe, upembuzi yakinifu wa ujenzi wa soko la Kisongo na dampo la Bwawani. Mipango mingine ni uanzishwaji wa miradi ya biashara ya hewa ya kukaa carbon credits ili kuongeza mapato na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na uchambuzi wa uwezekano wa kujenga hoteli ya nyota tatu karibu na uwanja wa mashindano ya AFCON. Mwenyekiti wa kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Arumeru Amri Mkalipa, amewasihi wajumbe waendelee kutoa ushauri wa kuboresha ukusanyaji wa mapato ili kuwezesha utekelezaji wa miradi kwa ufanisi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.